Jaji Lubuva ametoa tamko hilo wakati akikabidhi ripoti ya uchaguzi mkuu uliopita kwa Spika Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zuberi Ali Maulidi katika afisi za Baraza la Wawakilishi Chukwani. Jaji Lubuva amefahamisha kuwa kuimarika kwa chombo hicho cha kutunga sheria chenye wawakilishi wa wananchi kunatoa fursa njema kwa amani ya nchi pamoja na tume za uchaguzi kuendesha uchaguzi kwa mafanikio.
La Wawakilishi. Na sasa hivi kuona katika jengo lako hili ni la kisasa kabisa. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kwamba Zanzibar tumepiga hatua kubwa, na jinsi nilivyoona pale waziri anahutubia, anafafanua hili na lile, na nikumbushe baraza la kwanza, wala sio siri, kwa sababu ndio ilikuwa la kwanza. Wawakilishi wa mwanzo ilikuwa kama mwanasheria alikuwa anamwambia sasa ndio zamu yako kuzungumza hivi. Kwa hiyo tulianza namna hiyo. Kwa hiyo kwangu inanipa faraja kubwa sana. Kwako Mheshimiwa Spika, kama alivyosema mkurugenzi wetu wa uchaguzi, mimi nimefuatana.
Spika Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zuberi Ali Maulidi akaeleza kufarijika na utendaji wa tume hiyo ya uchaguzi uliofanikisha uchaguzi mkuu na kuahidi kufanya nayo kazi kwa karibu kwa ajili ya kuimarisha misingi ya kidemokrasia nchini.
Kazi yenu ni nzuri na sote ni mashahidi. Pia nishukuru kwa kunipongeza, na bahati nzuri sana, kwanza labda nianze kwa kuwatambulisha, tuna katibu mpya wa Baraza la Wawakilishi, ni katibu wa Baraza la Wawakilishi, ni katibu mpya Diraya Isa Mselem, na actually nimemtangulia kwa mwezi mmoja tu wa uspika. Mimi nimekuwa spika kwa mwezi mmoja, ndani ya mwezi mmoja akapata uteuzi wa kuwa katibu wa Baraza la Wawakilishi, na naye ni mwanasheria aliyebobea kwa sababu ametoka kwenye alikuwa katika nafikiri.
Tanzania imefanya uchaguzi mkuu wake Oktoba 2015, uchaguzi uliomweka madarakani Rais John Pombe Joseph Magufuli. Nikiripoti mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.